Chama cha madaktari nchini MAT kimeiomba serikali na Wizara ya Afya kuhakikisha inaondoa vipengele vinavyotaka uhiari katika mswada wa sheria ya bima ya afya unaotarajiwa kupitishwa mwishoni mwa mwezi huu, huku chama hicho kikiunga mkono mswada huo wa sheria kwa kile walichodai utakuwa mkombozi wa gharama za matibabu kwa wananchi. Wakizungumza leo na wanahabari jijini Dar es Salaam, madaktari kutoka chama cha madaktari nchini wakiwemo rais wa chama cha madaktari MAT Daktari Deusdit Ndilanha amesema chama hicho kinaunga mkono mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, huku akiwataka marekebisho kadhaa ikiwemo vipengele vitakavyolazimisha kila mwananchi awe na bima pamoja na kuujenga uwezo wa mfuko kuongeza tozo katika vitu vya anasa ambavyo havina umuhimu kiafya kama vile pipi, Big G, soda, bia na vitu vingine kama starehe ambavyo kwa kiasi fulani vinaharibu afya ya jamii.
Lakini vile vile sisi tunafikiri kwamba tunaweza kupata hela kwenye vitu ambavyo havina afya kwa wananchi. Ni vizuri sana lakini havina afya kwa wananchi. Vitu kama pipi, biskuti au vinywaji kwa maana ya pombe. Hatuwazuii wananchi kwenda kuvitumia, lakini kiafya sio vizuri sana. Kwa kumbe tunaweza tukafanya maamuzi ya kibajeti madogo madogo tu tukapata hela kutoka kwenye vitu hivi vikaenda kwenye mfuko wetu wa taifa, ukasaidia kuwahudumia wananchi watakapokuwa wamepata matatizo. Lakini kuna eneo jingine sisi tunaliona kwamba tunaweza tukatumia resources zetu wenyewe. Kwa mfano, sisi tuna vituo vingi sana vya vivutio vya utalii vingi sana. Tunaweza kama serikali wanaweza wakaamua tu kwamba sasa labda pasenti fulani itakayopatikana kutokana na pesa za utalii iende kwenye mfuko wetu wa bima. Na huu mfuko kwa kweli tukajikuta una pesa nyingi tu na ikasaidia kuwatibu wananchi. Tukatumia resources zetu, lakini mwisho wa siku tukawatibu wananchi. Na kwa msingi huo mfuko wetu ukawa sustainable.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha madaktari ambaye pia ni daktari katika taasisi ya mifupa ya Moi, Daktari Helen Matiko amesema licha ya mswada huo kuja katika mkombozi kwa jamii, hasa kwa kina mama, pia serikali ina wajibu wa kuweka vitita rafiki kwa wananchi wa kawaida.
Unapopata mama anakuja pale hospitali anaumwa na anahitaji huduma, kwa kweli huwaga ni scenario ambayo sio nzuri, haivutii, na kwa sababu ile hali ya kuwa kama mama unajikuta ile picha unaenda nayo mpaka nyumbani ukiwa na huzuni mkubwa. Kwa hiyo yani ndio maana tunaona hii swala la bima afya kwa wote ni kama mkombozi. Mama hata pale unakuta saa nyingine anaweza kuwa na ujauzito tuseme, kapata shida, imetokea kwamba anahitaji kupata huduma ya afya katika muda ule. Katika sasa unakuta yeye hana uwezo wa kugharamia baadhi, let's say, ya vitu ambavyo vitakuwa vinahitajika kwa ajili ya kumpa yeye huduma sahihi. Kwa hiyo mama kama huyo, na naamini madaktari wenzangu ni mashahidi, na naamini hata wengine ambao wako mbali, kuna scenarios ambazo daktari inabidi utoe hela mfukoni umpe mama kumsaidia, haya fanya hivi, kanunue hichi kwa ajili uweze kutimiza ile jukumu lake, especially unapokuta tatizo analokuwa nalo pale ni la dharura ambalo pia linahatarisha maisha. Kwa hiyo ni waga ni kitu ambacho ni kwa kweli ni changamoto kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii watu wakiweza kupata bima afya wanajenga utamaduni wa kwamba najiwekea kwa ajili ya afya yangu, najiwekea kwa ajili ya afya ya watu wangu. Kwa hiyo ile ikitokea hata dharura, maana magonjwa hayakwambii, alafu ajali hazikwambii. Kwa hiyo inapotokea pale dharura, mwananchi hata kama mfukoni mimi kwa muda huo sina hela, inakuwa ni rahisi kupata service nyingine ambazo au huduma nyingine ambazo zinatakiwa kupatikana pale hospitali.
Naye mhadhiri wa chama cha madaktari Violet Kalinga ameitaka jamii kuwa na mwitikio chanya katika kujiunga na bima ya afya kwa wote ili kuongeza idadi ya wananchi wenye bima kutoka ile ya sasa ya asilimia 15 nchi nzima.
Tukiwa tunaongelea kuhusu matibabu yanamhusu baba, mama na watoto wake. Na hata kwenye kutoa pesa inamaanisha hela ikitolewa kwenda kutibiwa kwa aidha baba au mama au mtoto, ni familia ndio inayotetereka kwa pamoja. Sio mama peke yake, sio baba peke yake na wala sio mtoto peke yake. Kwa hiyo tungeweza kuwaomba wazazi kwa pamoja washirikiane katika kutoa matibabu ya watoto wao, katika kumtibu baba au mama. Na pia waweze kujiunga katika hivyo vifurushi ambavyo vitatolewa, aidha viwe vya familia Au kama wanaweza wakauza wakajiunga cha mtoto kwanza au cha pamoja kwanza, ili mradi tu familia nzima iwe na uwezo wa kupata matibabu ili iweze kuwasaidia wasiweze kuingia katika ili janga la kuishiwa pesa kipindi ambapo wanapata dharura ya swala zima la afya.
Hata hivyo, kwa mujibu wa chama cha madaktari nchini, kwa kipindi cha miaka iliyopita serikali imeshapoteza shilingi bilioni 160 kutokana na kuhudumia watu milioni 13 ambao walishindwa kugharamia gharama za matibabu katika ngazi mbalimbali za matibabu ikiwemo zahanati hadi ngazi ya taifa. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Samwel Swai.